Karibu tuingie katika awamu ya pili ya taarifa zetu. Leo tunakuletea ripoti muhimu kuhusu changamoto zinazoathiri kikundi cha watoto walio kwenye hatari zaidi katika jamii yetu, watoto wasio na malezi ya wazazi barani Afrika. Takwimu za hivi karibuni zinachora taswira ya kutamausha, yamkini watoto milioni 35 barani kwa sasa hawana ulinzi wa wazazi au walezi. Kamati ya wataalamu wa haki na ustawi wa mtoto wa Afrika imetoa ripoti ya kipekee ikifichua mazingira magumu ambayo watoto hawa wanakabiliana nayo kila siku. Shisia Wasilwa anawasilisha ripoti ifuatayo kutoka Addis Ababa, Ethiopia.
Utafiti huo uliofanyika kwa kipindi cha miaka miwili katika nchi 43 za Afrika unasisitiza haja dharura ya kuimarisha mifumo ya ulinzi na huduma bora za malezi. Hapa Addis Ababa, nchi wanachama Umoja wa Afrika pamoja na mashirika washirika na vijana wamekusanyika kujadili matokeo ya utafiti na kuweka mkakati wa kuleta mustakabali bora kwa watoto hawa walio katika mazingira hatarishi.
What can we do to stop, change, or improve our efforts in order to save as many of these children as possible? Your Excellencies, distinguished guests,
Ripoti inasisitiza kwamba watoto hawa wanakabiliwa na aina mbalimbali za ukatili na matatizo, kuanzia kunyanyaswa kikazi hadi matumizi ya dawa za kulevya na matatizo ya afya ya akili. Masuala ya vita, umaskini na kukosekana kwa sera za kutosha yanachangia kuongezeka kwa hali zao.
as a member of the civil society organizations community, SOS Children Villages has chosen to take up the approach proactively. We are embarking on a journey to reach out more children, providing them with protection and better quality care services.
Hata hivyo, juhudi zinafanywa kushughulikia masuala haya. Serikali mbalimbali na mashirika zinaendeleza programu zinazolenga kuwezesha jamii, utetezi wa haki za watoto na kuwarejesha watoto kwa familia zao. Huu ni utafiti wa kwanza kufanyika barani Afrika unaoangazia watoto wanaoishi bila ulinzi wa wazazi. Matokeo ya utafiti huu yatakuwa muhimu serikali ya Kenya inapoanza safari ya miaka 10 ya kuweka mikakati na sera katika taasisi inayoangazia swala hili.
Mpangilio wa kujaribu kutoa hawa watoto kwenye taasisi na kuhakikisha kuwa tunawaunganisha na familia. Na wakati tunasema tunawaunganisha na familia, tuna wale ambao wako kwa taasisi lakini wako na wazazi. Ni kwa serikali inajaribu kuangalia ni vipi inaweza saidia wazazi ili waweze kulea watoto wao. Na wale watoto ambao ni mayatima, wale ambao hawana wazazi, pia serikali imeweka mpangilio. Kuna ile tunaita kinship, wale relatives, wale wa ukoo wa ukaribu, tujaribu kuhamasisha ili wapate kuchukua watoto kutoka kwenye taasisi na kuwalea kwenye jamii.
Watoto 45,000 wamo katika malezi ya kitaasisi nchini Kenya, huku taasisi 812 zikisajiliwa kuwapa huduma watoto hao. Hata hivyo, zipo taasisi nyingi nchini ambazo hazijasajiliwa.
Ni vile inatoa ushahidi kwa ile jinsi serikali na wale wanajama wote ambao wako na interest katika hii children ambao hawana upendo wa wazazi, vile wanaweza kuwa wakashughulikiwa kwa jamii na pale popote pale.
Utafiti huo unapendekeza kuunganishwa haraka kwa watoto wasio na malezi ya wazazi katika sera za kitaifa na takwimu za kitaifa, pamoja na maendeleo ya mifumo kamili ya huduma ambayo inapendelea mazingira yanayotegemea familia badala ya huduma za taasisi. Ripoti hii inasisitiza umuhimu wa kudumisha mazingira thabiti ya familia, kwani watoto wengi wanaoishi katika huduma mbadala wanahisi hofu ya kutelekezwa na kutokuwa na uhakika kuhusu mustakabali wao.
The fact that there is a report now will definitely elevate the agenda of children, the care, the protection of their right.
We look forward to a much stronger partnership in fulfilling our shared responsibility of promoting and protecting the rights and well-being of children.
Serikali zimetakiwa kuwekeza zaidi katika kukomesha aina zote za ukatili dhidi ya watoto na kuipa kipaumbele kulinda watoto wanapofanya kazi kwa bidii Na kuunda suluhisho endelevu yanayowapa matumaini na mustakabali wenye ahadi. Kukabiliana na changamoto zao kutaokoa uchumi wa taifa.
The economic benefits of investing in child protection, development and well-being are even bigger. Exposure to any form of violence causes immediate and long-term physiological and psychological damage, which could cost up to 393 US billion annually.
Zaidi ya watoto milioni 53 barani Afrika wanaishi katika umaskini wa kupindukia na mmoja kati ya watano anaishi katika maeneo ya migogoro. Mazingira kama hayo, kulingana na utafiti, yananyima watoto haki zao za elimu. Wanachama walitakiwa kufanya tathmini ya ahadi zao za kuokoa na kulinda watoto wanaokabiliana na changamoto. Utafiti huu utasaidia katika kuunda sera zitakazosaidia kutatua mapengo yanayohusiana na watoto wasio na ulinzi wa wazazi. Shisia Wasilwa, KTN News, Addis Ababa, Ethiopia.
Zaidi ya familia